Niambie kwa maneno matano unavyojichukulia wewe.
Kuna baadhi ya watu kusema ukweli wanachukizwa sana na hicho kitu. B12 nilikutana naye Arusha. Bana, alikuwa anauza kibanda cha maziwa, maziwa ya mgando. Japokuwa ningependa sana aimbe nyimbo za dini.
Unajisikiaje ukisikia mtu anatangaza kama wewe?
Mimi ni Mchaga, nilikuwa nafanya kazi kwenye duka nauza kanda hizi za sinema.
Inakuwaje mtangazaji wa redio anakuwa meneja wa msanii?
Ndio. Mimi nimeiona ni blessing kwangu. Wasanii nafikiri inabidi watumie akili sana.
Kwangu mimi binafsi, wewe na JD ni mfano mzuri kabisa. Kuna stori za mtaani kwamba hamko pamoja hivi.
Kile unachozungumza kinaweza kuwa ni ushahidi. Unaweza ukasema kitu kikamprovoke mtu akakitumia kwenye ushahidi. Kwa hiyo tulishauriwa tusilizungumze mpaka mahakama itakapokuwa imechukua uamuzi wa mwisho.